Tunakumanyise. Tunakuchawise.
Ikiwa leo ni siku ya wapendanao maarufu zaidi kama Valentine's Day, kwa upande wa tasnia ya burudani, wasanii pia wamekuwa na namna zao mbalimbali za kuiadhimisha siku hii pembeni na shughuli zao za kutoa burudani jukwani. Kwa niaba ya mastaa wengine ambao wanafanya poa katika tasnia hii ya burudani, E-Newz tumeweza kufuatilia na kujua siku hii inakwendaje kwa upande wao, ambapo hapa utamsikia Madi na vile vile mwanadada Dayna ambao wameshare kile watachokuwa wanakifanya katika siku hii ya leo kuonyesha upendo.
Bidada ni mapenzi tu, mapendo tu ataendelea, lakini vipo vitu vingi tu ambavyo anavipenda. Anapenda kubebwa, anapenda simu, anapenda yani kiukweli vitu vingi anavipenda, lakini kikubwa ambacho mimi naweza kumpatia siku kama hiyo ni kumwambia tunakupenda. Hiyo ndo kubwa bwana. Ukimpa saa, simu atapewa na mchizi mwingine yoyote ili amdanganye, lakini ukimwambia nakupenda imetoka moyoni, ni bonge la zawadi kuliko kitu kingine.
Kwa upande wangu mimi nashukuru, nafikiri ni najaribu kuwa na ndugu, watu wa karibu ambao uko nao, hata walioko mbali, najaribu kufanya kama mawasiliano nao, kuwajulia hali na kuwaambia angalau kwamba nawapenda, nawajali, nawapenda, na waomba pia washerekee kwa mapendo, lakini sio kwa namna nyingine tofauti, ugomvi, nini nini, vitu vibaya, na Mungu pia awalinde.
Okay, asante sana Dayna. It's Valentine's Day. So popote pale ulipo, from Team E-Newz tunakwambia we love you so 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 much.
Shakunywa breakfast, I'll think of all madly. In bed with ya, say my name, baby. I'm gon' ride with ya. I can take you heaven. Don't you wanna see angels? I'll lick your tongue. Bacaleno.
Baby, jiji, kuna kitu nataka kufanya na wewe.
Star wa muziki Gazb amefafanua kitendo chake cha kuamua kumwimba mpenzi wake ambaye pia ni star wa muziki Cindy Rules katika ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina Noma, na kusema kuwa mastaa wengi huogopa kuweka mahusiano yao wazi kutokana na kuogopa usumbufu na pia maneno mengi kutoka kwa watu hususan mashabiki wao. Gazb amesema kuwa kila wapenzi wanakuwa na makubaliano ya namna kuendesha mahusiano yao, na kwa upande wake na Cindy wakiwa na utaratibu wa kujiachia tangu siku ya kwanza, na hapa anaeleza zaidi juu ya hili mwenyewe.
Yeah, Cindy Rules. That's my baby, yo. I don't know, maybe kila mtu na mtu, kwa sababu mi sijui mahusiano ya watu wengine wanakubaliana vipi, lakini kuna watu wengine hawapendi waweke uhusiano wao wazi kwa sababu ya vitu vingi. Wanajua wakiweka wazi basi usumbufu utakuwa mwingi, unajua. Hata kama mtu ameona demu wako sehemu tu na mtu atakupigia simu like, "Oya bana, nimemuona demu hivi na hivi na hivi." Maneno yatakuwa mengi, vitu ambavyo hata sio vya kweli vitaongelewa kuhusu wewe. So watu wengi huwa wana avoid hivyo. Umenielewa kwamba bora tu tukaushe watu wasimjue, kwa sababu wakimjua kuna vitu vingi vitaanza kusemwa tu. Yani nikishamweka wazi tu watu kapiga picha Instagram watakutag nini, ba umemuona jamaa akapiga picha. So that's it. Maybe that's the case, but I don't know.
I can say this is one of the best Valentine's gift ever, baby, baby Cindy.
Mtoto mdogo mwanangu wana kitu gani unga robo. Huh? So don't play that move. Pembeni mechuna, bass in the rules. Hatuna wasi tuna giza two bulls. Huh? Wanna know man. Nambie basi pale ambapo.
Nje ya 18.
Not real. Yo. Mungu nijalie demu mpenda pesa, kila siku nipigane kuwa Bakhresa, asinipende mimi apende Verosa, wanaomegewa wengi ndo kitu amekosa.
Rapper Nikki wa Pili ambaye pembeni ya sanaa pia ni mtaalamu wa maendeleo ya jamii amewataka vijana kufahamu kuwa wakiwa na umoja wanaweza kuwa na nguvu kubwa kisiasa, wakiwa ndio kundi lenye mahitaji makubwa katika kujikwamua kimaisha. Kauli ya Nikki inakuwa ni hamasa nyingine kubwa kwa kundi hili muhimu katika jamii kuamka na kuchukua hatua na pia kutumia nafasi yao kuchagua mfumo ambao utawasaidia kuzifikia ndoto zao, of course ikiwa inafahamika kuwa huu ndio mwaka wa uchaguzi.
Vijana mmoja mmoja hawana nguvu kisiasa, ila wakiwa wamoja wana nguvu kubwa kisiasa. Alafu vijana ndio kundi ambalo la changamoto kubwa, wanahitaji elimu, ajira, afya na kila kitu. Kwa hiyo wanabidi watumie hiyo nguvu yao kwa umoja wao sasa Kuchagua kiongozi au yani kuchagua mfumo ambao utawaandalia barabara ya wao kupita kwenda kufikia hizo ndoto zao. Alafu pia kijana ndo watu ambao wanafuatilia. Vijana wengi wako shuleni, wako tuseme kuanzia form 4, form 6, wako vyuo, wanaelewa zaidi utawala bora ni nini, wanajua kuliko watu wengine. Kwa hiyo wakitumia ufahamu wao, kwa hiyo yani vijana hatima iko mikononi mwao.
Okay, well said Nikki. So kijana, popote ulipo uko, kumbuka zamu yako 2015.
Baby love, nakumisimisi my baby sana, nasema na wewe nakudedicate ka wimbo bomba. Hey, hey baby love, nakumisimisi my baby sana, nasema na wewe nakudedicate ka wimbo bomba. Yo yo, Timbulo Timbulo hapa T Style T77 the next. Usiache kuangalia E-Newz every day. Hala 5 EastAfricaTV.
Okay, moja kwa moja down to Hala 5 Valentine's Day special aje aje EATV. Mimi ni Shaban Emili kutoka pande za Mikocheni Dar Town. Hala 5 kwa wadogo zangu Salat, Rashid, Husina, Mariam pamoja na marafiki zangu wote wa pande za Rock City. Anamaliza kusema hala. Toka mji mdogo Lalago na wasalimia rafiki zangu Hamis Kanali, Juma Mkali, Ngusa Muleba, Staemela na wengine wanaonifahamu. Chezea E-Newz utadeki bahari. Hala 5. Wakali wanaotufungia ukurasa leo ni hawa hapa, Team Idi Ramadhani wanasema we back again. Hala 5 to Zaka 350, Idi Ramadhani, Drizzy Kush, God Wizi, bila kusahau crew nzima ya Hala 5. Asante sana. It's all about love leo kwa wote ambao tunawapenda. Happy Valentine's Day. Bila maneno mengi na kuacha na video poa kabisa hii hapa ya Hala 5, more face more flavor. I'm signing out.
Pamela Mrisho kapiga kwa pamoja, tunaangalia E-Newz na washikaji wangu wote Uganda Classic of the 10, Stanley Mwani, Otto Katembo, Samuel Mahona, Charles Chisi. Yo, kwa pamoja tunasema Hala 5.